Habari na niwakaribishe katika video ambayo inaonyesha jinsi ya kutumia mfumo wa matoleo kanisani. Mfumo huu unaweza kutumia kwenye simu za Android au kwenye kompyuta kwa kuinstall emulator, lakini pia kompyuta specification zake inatakiwa iwe at least na 2 speed ya processor at least 2.0 GHz na iwe na RAM kuanzia 8 na kuendelea. Hapo unaweza kuinstall emulator na ukatumia huu mfumo kwenye kompyuta. Katika video hii tutaangalia maelezo ya jumla ya mfumo na sehemu zake za msingi. Unapoingia kwenye mfumo kwa mara ya kwanza, mfumo utakuhitaji uweke password au uweke email kama utakuwa hauja login kwa mara ya kwanza. Sehemu ya kwanza au dashboard ya mfumo inayoonekana hapo kwa juu kabisa ni sehemu ya offering, total offering, kwa maana ya kwamba unapokuwa umemaliza kukata risiti za matoleo, hapa utaona jumla ya kiasi ambacho kimepatikana. Lakini mfumo unakusaidia pia kugawa hiyo jumla katika matoleo yanayobaki kanisani na matoleo yanayoenda conference. Mfumo unakuwa umekurahisishia. Sehemu inayofuata ni sehemu ya kufunga taarifa. Unakufunga kwa kila sabato, kufunga kwa kila robo, kufunga kwa kila mwezi, kwa kila robo na kwa kila mwaka. Lakini pia sehemu inayofuatia ni sehemu ya offering data entry. Hapa ndipo tunapokata risiti za washiriki. Sehemu ya register user kama inavyojitambulisha ni sehemu ya kusajili washiriki. Sehemu ya kuverify risiti ni sehemu ya kuweka risiti baada ya kuwa umeweka pesa benki. Mfumo haupokei pesa ila unapokea taarifa. Kwa hiyo unapokuwa umemaliza kuchukua pesa na kuzipeleka benki, umedeposit, ile slip ya benki ndio utakuja kuiweka katika sehemu hii. Edit user data, hii ni sehemu ambayo inatumika kubadili taarifa za washiriki ambao watakuwa wamesajiliwa. Sehemu ya things offerings ni sehemu ambapo utaweza kuona matoleo ya vitu, watu waliotoa magunia labda ya mahindi au mchele au wanyama, sadaka za vitu zitakuwa hapa. Lakini pia sehemu inayofuatia ni offering data overview. Sehemu hii ndio ambapo unaangalia matoleo yote ya kila sabato, kila mwezi, kila mwaka, kila robo, yote unayangalia hapa. Hapa chini kuna sehemu imeandikwa single mode. Hii sehemu ni sehemu inayoruhusu matumizi ya printer. Kama ukiweka single mode, maana yake umeruhusu wahazini wengi watumie printer moja. Maana yake ni kwamba mhazini mmoja akisha connect mfumo kwenye printer, hiyo Bluetooth printer, au kama anatumia POS, akisha connect hiyo POS, maana yake wengine wote hawana haja tena ya kuconnect. Watakuwa tu wanakata risiti na risiti zote zinatokea kwenye printer moja ambayo yule mtu mhazini mmoja atakayekuwa amesha i-connect ile printer. Lakini ikiwa kwenye multiple mode maana yake kila mhazini ana printer yake. Kwa hiyo kila mhazini anapokata bahasha zake, risiti zinatoka kwa yeye kule halikokata. Sehemu ya kuclose account, iwapo umemaliza kufanya matoleo yako au unatoka kwa muda, unaweza kubonyeza sehemu ya kuclose account ili ifunge eneo hili, mtu mwingine asije akakata matoleo. Tutaangalia kila sehemu kwa taratibu. Hivyo huu ni muonekano wa kwanza wa mfumo wetu, na tutaendelea na videos zaidi kuelezea kila sehemu ya mfumo.